Watoto, nipungie mkono. The Lord is good and all the time. Mwalimu wangu wa chekechea aliweza kuimba wimbo mzuri ambao unaimbwa jingle bells, jingle bells, tinda. Acha hiyo. Sasa ule wimbo tukaweza kuimba kwamba love, joy, love, peace, patience, kindness, goodness, kindness, goodness, faithfulness, humility, humility, self-control.
Joy,
Those are the fruits of the Holy Spirit. Sasa watoto sikiza, nataka leo niweze kuwapa zawadi ambaye nataka tuitumie. Wewe.
Wewe.
Hebu nimeleta zawadi hapa. Ukijua ni nini basi mimi nitafurahi. Chukua yako, kila mtu yake moja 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 moja. Chukua yako ile unapenda. Zawadi moja, kila mtu ana zawadi yake. Watoto wazuri, hata uliyeko nyumbani nina zawadi yako. Hebu niwape wote zawadi, wote zawadi, wote zawadi. Chukua zawadi, zawadi kila mtu yake yake yake. You don't miss. Hata mimi nina zawadi yangu. Nani amekosa zawadi? Hamna. Haya basi, hebu shika zawadi yako vizuri. Nataka uchukue zawadi yako, uivute hivi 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 vizuri vizuri, alafu uweze kupuliza. Oh, tunataka kukompyuta, puliza wa kwanza basi vizuri. Oh. Una zawadi wewe. Zawadi, kila mtu ana zawadi yake. Haya, mimi yangu iko tayari. Haya, hebu nione zawadi yako. Haya, zawadi yako iko hapa. Oh, kubwa kabisa. Zawadi, kuna watu karibu wanapata zawadi. Yes, yako ndio hii. Haya, shika yako, umeshinda watu. Haya, basi, yatosha. Haya. Zawadi za watoto, kila mtu ana yake. Yako iko hapo. Hebu nione. Mtoto huyu mdogo, zawadi yake ni mbaya. Haya. Yatosha. Kila mtu ana zawadi, kila mtu ainue zawadi yake nione. Nione, mimi sina yangu. Mimi nimeshindwa. Haya basi, shikilia, shikilia zawadi yako. Hebu angalia, Mungu akaweza kuumba watu tofauti. God loves the little children. Hebu tuweze kuimba. Jesus loved the little children. All the children of the world. Brown and yellow, black and white, all are precious in His sight. Jesus loved the little children of the world. Sasa Mungu ametuumba sisi kwa njia ya ajabu. Shikilia isitoke hewa, shikilia vizuri bado. Lakini wewe uliye mtoto mzuri, wewe shika vizuri hivi. You are so precious in the eyes of the Lord. Brown and yellow, black and white. Na lakini wewe hujaniangalia. Wewe uliye mzuri, unapomwacha Yesu ukatawalwa na dhambi, shikilia uniangalie, wachana kuipuliza sasa, shikilia, yatosha. Shikilia, usifungue, weka vizuri juu sasa, vizuri watoto wangu wazuri, sema wewe.
Wewe.
Nani ana kubwa zaidi, kubwa zaidi, kubwa zaidi? Yako ni sawa. Yako iko sawa. Sasa sikiza, hebu nikwambie, wakati unakuwa na tabia ambazo si sawa, Mungu anapenda kwamba you keep the right company. Ukiona mtu mzuri kama huyu, wewe uko mzuri, lakini ukawa karibu na marafiki wabaya, tabia zako zinaharibika. Unapokuwa hivyo, alafu hebu nione, nione, nione vizuri, hebu nione. Yako bado. Yako bado. Kwamba Mtoto uliye na value mzuri na Mungu anakupenda, unapokaa na watu ambao si wazuri, unapoiga tabia ambazo si nzuri, tabia zako zinaharibika, unakuwa mtu hauna value tena, unakuwa upendezi, haupendezi. Tena huyu akaenda kulewa, ukienda kulewa tabia zako zinakuwa mbaya. Ukienda local dance disco matanga, hauwezi kuwa na tabia nzuri, unaharibika. Lakini wanaojitunza na kukaa miguuni pa Yesu, Mungu anakupenda, utabaki ukiwa mtu mzuri. Wewe.
Wewe.
Hiyo ndio mimi nataka. Huyu Yesu mzishe. We yako iko, yako iko sawa. Wewe, watoto wangapi wangetaka kuwa watoto wazuri wasiige tabia mbaya ili maisha yao yasipasuke? Mimi mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Wangapi wangetaka kuwa watoto wazuri zaidi? Very good. Now listen to me. Nipe hiyo, nipe. Nataka niwaambie hadithi leo. Wewe.
Wewe.
Palikuwa na mtoto mmoja mzuri kama huyu. Mtoto mzuri. Alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na kigugumizi. Umai kwa pale?
Wapi?
Pale mtoto hajui kuzungumza vizuri, ana kigugumizi. Na babake alikuwa ni mkuu wa polisi, alikuwa inspector wa polisi. Wangapi wameona polisi? Polisi anaingia anatembea. Polisi ana nguvu, polisi anakaa na bunduki siku zote, polisi, polisi. Ikawa kwamba mtoto wa polisi wa OCPD fulani anasoma shule lakini ana kigugumizi. Akija shule mwalimu akimuuliza swali 1 plus 1 anasema na 1 plus 1 na ni 2. Unatoka wapi? Natoka nyumbani. Mwalimu akaudhika akasema, huyu mtoto mjeuri, mimi simpendi, hajui kuzungumza vizuri. Mai kwa pale.
Wapi?
Pale mwalimu hakupendi. Mtoto akawa ni kigumizi, wakati wengine wanamcheka hata aongea na nyamaza tu. Lakini baba yake ni OCPD, anafanya kazi na polisi, anakaa na bunduki siku zote, watu wanamuogopa. Mwalimu akasema, mimi siogopi babako, babako ni nini? Akija mimi ndamvunja. Umai kwa pale. Pale mwalimu anatisha mtoto.
Wapi?
Mtoto akija na snack mwalimu anamnyang'anya, anasema kwenda una maringo, ati kwa sababu baba yako ni OCS, OCPD, sijui nini. Anamtukana kila siku. Mtoto akaanza kulia polepole na asemi kitu. Alipokuja amechelewa, mwalimu akamshika akachapa yule mtoto, anampiga kila siku. Mtoto anakuja hajabebwa, amekuja na baiskeli anaendesha chui kapapu. Mwalimu anamwambia kuja hapa umechelewa, anamchapa. Siku moja ile mwalimu akachapa yule mtoto. Alipomchapa kiboko pa, akamchapa kiboko hapa kichwani. Mtoto akaanza kubleed. Mtoto akaanguka chini. Walipokimbia kufanya first aid, kujeni, saidia, saidia wewe.
Wewe.
Walipokuja kusaidia, mtoto akaanza hivi. Leteni ambulance, leta gari. Wakasikia we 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 u u we we we. Ambulance ikaingia kwa shule, wakachukua ile mtoto kumpeleka hospitali, madaktari kumfikia, wakapata mtoto amekufa, na baba yake ni kiongozi anayesimamia kitengo cha polisi. Umewahi kuwa pale? Pale we ni mwalimu alafu umeua mtoto wa polisi mkuu.
Wapi?
Wakalia, wakaja mbio, wakashika mwalimu, wakamfunga pingu, wakamgonga teka, akaingia kwa Land Cruiser, wakampeleka kwa kituo cha polisi. Alipokuwa kwa kituo cha polisi anaomboleza, analia, tafanyaje? Wakafanya mpango kuzika mtoto. Wakati wa mazishi watu wakaongea speeches, wakasema jamani, au mtoto alikuwa mzuri, hakuwa na maneno, mwalimu amefanya makosa. Baba ya mtoto akainuka na magwanda ya polisi, amevaa uniform na mfuko hapa imejaa hivi. Unafikiri ilikuwa na nini? Yes, pesa.
Pesa.
Nini?
Bunduki.
Bunduki imefura. Watu wakasema haya makanjo, haya makanjo, sasa kumeharibika.
Aya marakanjo.
Yule baba aliposimama akashika mic akasema, waombolezaji wote, nimekasirika kwa sababu ya mtoto wangu aliyekufa.
Huyu mtoto aliyekufa alikuwa ni mtoto wangu pekee, sikuwa na mtoto mwingine. Na kuna mwalimu ameua mtoto yangu, ni sawa. Yule mwalimu mahali aliko, nataka muniletee yule mwalimu hapa mara moja. Wakasalute, wakatoka mbio na magari, wakaenda wakachukua mwalimu amefungwa pingu, wakampiga teke nta ndani ya gari, wakamleta kwa matanga. Baba bado analia na mfuko wake bado umefura. Baba ana hasira. Wakamshukisha, akasema msimamisha hapa mbele. Wamama wakatoroka, watu wakaogopa, wakasema haya haya haya.
Marakanjo. Aya marakanjo.
Oh.
Aya marakanjo.
Mwalimu akasimama anatetemeka, ameogopa, asema mfungueni. Akasimama mbele. Yule baba akasonga yule askari, pu pu, akachukua mkono wa kulia akapeleka kuliko fura, akaingiza mkono. Watu wakasema haya. Wewe, hiyo story ndawaambia kesho.
Wewe. No, teacher, no, teacher, no.
Yeah? Leo leo leo.
Yes.
Akatoa mkono kwa koti, alipotoa hivi watu wakashtuka. Akawa ametoa document, land title deed, ametoa logbook ya gari, ametoa pesa, ametoa funguo za nyumba. Akamwambia mwalimu, wewe mwalimu, mtoto wangu alikuwa ni wa kipekee, sina mtoto mwingine, na niliua mwalimu wangu, sawa tu, na kwa sababu umeua mtoto wangu, wewe mwalimu, kutoka leo niko nakupa hizi vitu, ukuwe mtoto yangu, uende ukae kwa nyumba yangu, uchukue vitu ambavyo mtoto yangu angerithi, maana umekuwa mtoto yangu sababu sina mwingine. Watu wakasema, ai, huyu mtu mjinga, mtu anaua mtoto yako alafu kama ni wewe ungefanyaje kama ungekuwa baba? Yeah?
Ningempiga.
Ungempiga kabisa.
Teacher.
Yes?
Mimi ningemfunga kwa sababu nilikuwa askari.
Ungemfunga jela. Oh, sasa watoto, wacha niwaambie, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Mungu Baba aishiye mbinguni. Alikuwa na mtoto wake wa kipekee, jina lake Yesu Kristo. Na aliposhuka duniani, wanadamu wakamshika Yesu, wakampiga, wakamtemea mate, wakamtesa, wakamtenda yaliyo mabaya. Lakini baada ya kufanya yote, eti Mungu wa mbinguni akaja akachukua wanadamu, akasema kwa sababu mmemuua Yesu na wanaomkubali Yesu watafanyika kuwa wana. Sasa wewe na dhambi zako na kuwa Yesu, ati Mungu amekufanya wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe. Kwa hivyo sisi ni watoto wa Mungu.
Wewe.
Ndiye amesema wale wote waliompokea walifanywa kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alikufa msalabani, lakini hiyo ndio neema kwamba Mungu anatupenda. Wacha sasa niwaambie hadithi moja, na sijui kama mtakasirika. Wewe.
Wewe.
Palikuwa na mtu mmoja anaitwa Abraham. Abraham alikuwa amezaliwa Uru na babake. Wakatoka wakaenda wakasonga, babake akafa. Abraham akajikuta amefika nchi ya Kanaan. Nchi ya wapi?
Kanan.
Alipokuwa huko akaoa mke anaitwa Sarai. Wakawa wote wawili, wakawa wanatembea pamoja, mama na baba. Sarai na Abrahamu wanapendana. Lakini walipokuwa wakitembea, wakaona watu wanatembea na watoto wao, wamewashika mikono, wengine wamepakata watoto mikononi. Wakasema, jamani, mbona sisi hatuna watoto? Wakaanza kutafuta mtoto, hawakupata mtoto. Miaka 10 ikaisha, miaka 20, mpaka Abrahamu aliyekuwa kijana akakuwa mzee. Wewe.
Wewe.
Abrahamu akaanza kutembea kwa mkongojo, anatembea na fimbo, ni mzee, mzee Abrahamu. Lakini alikuwa rafiki wa Mungu, anampenda Mungu, na Sarai anampenda Mungu. Ndipo Mungu akasema, natoa ahadi hii, kabila yako na jamii yako Abrahamu itakuwa kubwa, utakuwa na uzao mkubwa. Akamwonyesha nyota, utakuwa na watoto wengi kama nyota na mchanga wa bahari. Wewe.
Wewe.
Sasa Mungu ndafanyaje na hata sina mtoto? Akasema usijali. Mungu akafanya miujiza, akampa mtoto anayeitwa Ishmael, lakini si wa Sarai. Na yule Ishmael pia Mungu akamsikia alipokuwa mwituni akiomba, Mungu anamsikia. Wewe.
Wewe.
Lakini baadaye mtoto akazaliwa anaitwa Isaac. Baba kuona mtoto Isaac, na baba ni mzee, mzee kabisa, babu amezaa mtoto. Mtoto wangu.
Anaenda kuangalia, Sarai amebeba mtoto, amempakata, ananyonyesha, na ni mama mzee ananyonyesha. Angalia, baba anafika karibu, anamwambia abujubuju, abujubuju, abujubuju. Katoto kanacheka, kanafurahi. Alafu Abraham anakapoindia kwamba kuna Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Alafu mtoto akakua, akamea meno, akaanza kung'oa meno kama huyu sasa, kama wewe. Alafu akampenda baba, wakawa wanatembea wakiabudu Mungu. Mungu wa mbinguni akaweza kuagiza siku moja, akasema Abraham, Abraham. Abraham akaitika, akasema na Mungu. Akasema nakuita, nataka unitolee sadaka. Abraham akasema Mungu ndatoa, wewe ni wa ajabu, ona umenibariki, umenipa mtoto mpaka nikutolee sadaka. Wewe chanichukua akakwendi Isaac.
Wewe.
Mtoto wangu ndio huyu, nampenda Mungu, mwamini Mungu, wenda toa sadaka. Kondoo ama ng'ombe? Mungu akasema mimi sitaki ng'ombe, sitaki kondoo, nataka utoe mtoto wako wa pekee Isaac awe sadaka. Kaangalia Isaac, mtoto mzuri na lakini kwa sababu ni Mungu amesema, akasema nitatoa. Akaenda akamuita Isaac, akamwambia Isaac, chukua kisu, ndio hii, hii ndio faili, nataka unoe kisu kwa sababu utatoa sadaka. Wewe anza kunoa, anza kunoa.
Wewe.
Isaac akaanza kunoa, ananoa, ananoa, ananoa kisu kwa sababu sadaka lazima itolewe. Umewahi kuwa pale? Pale unanoa kisu na hujui ni ya nani.
Wapi?
Hey, mtoto akanoa. Alipomaliza kunoa kisu, Abraham akaondoka na wafanyikazi wamebeba kuni. Acha tubebe kuni. Sasa Abraham anataka kuingia kwa ibada. Ngoja nijifunike kama Abrahamu. Abraham akaondoka, akasema sasa ni wakati wa ibada. Abraham sasa akatoka, akajifunga. Acha nijifunge kama Abrahamu. Umewahi kuwa pale? Pale Isaac anaangalia baba yake Abraham.
Wapi?
Abraham akatoka, funga. Akamwambia wewe beba kuni, wewe beba kuni. Kabeba kuni hizi zinatosha. Wakaanza safari. Abraham anapita msituni na fimbo yake na ni mzee, na wachakazi wanaenda kupanda mlima, na Abrahamu anasema ninaenda kufanya ibada. Kumbe kutoa sadaka ni ibada. Wakaenda, mtoto akaanza kucheka. Daddy, daddy umekuwa mzee umesahau. Akasema nimesahau nini? Umesahau kitu, sikwambii, sikwambii, sikwambii. Akasema nini? Ona tuko na kisu, tumebeba kuni, wapi mwana kondoo? Abrahamu akasema, angalia kando, anatoa machozi, Mungu atapeana. Akaanza kufika. Alipofika karibu na mlima, akaambiwa wafanyikazi, we bakini hapa, mimi na huyu mtoto nataka tuende mlimani tuabudu, tukimaliza ibada tutarudi. Wakaanza kwenda tutu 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 tutu, wanapanda.
Tutu, tutu, tutu.
Walipofika, Abraham akaweka vitu chini, akatengeneza madhabahu, akaweka kuni, mtoto ako na kisu, akapanga, kaenda kando kuomba. Mungu sasa, Mungu mapenzi yako yatimike sasa, Mungu utafanya nini? Mungu sasa, Mungu anamsikia Abrahamu, alafu baadaye akamshika mtoto. Kumshika mtoto akamwambia ni nini dadi? Akasema unamjua Mungu wa mbinguni wewe, Mungu wa Israeli, Mungu wa baba zangu amesema ati wewe lazima ukuwe sadaka. Mtoto anasema dadi, ni Mungu amesema. Akasema Akasema kama ni Mungu amesema nakubali. Sasa unifunge vizuri, unishike na unidunge mara moja. Akamshika, kamwangusha juu ya kuni, na Abraham analia na Isaka analia, kashika kisu tayari kumchinja. Alipokuwa amehesabu 1, na nataka nikudunge, ngoja uone. 1 2, mnisaidie kuhesabu.
1, 2, 3.
1 2. Alipotaka kumdunga hivi pa, akasikia Abraham, Abraham, usimchinje mwanao, tazama yu mwana kondoo, mchinje badala yake. Akashtuka. Abraham, Abraham, usimchinje mwanao, tazama yu mwana kondoo, mchinje badala ya. Mkono umekwama, Abrahamu anashindwa. Alipogeuka akaona mwana-kondoo. Mwana-kondoo anatoa machozi.
Naye anatokwa na machozi. Isaac pia analia. Akaenda pale juu, akamshika mwana kondoo, akamleta, akamuinua Isaac, akaleta mwana kondoo, akachinja. Watu wanatudanganya kwamba Abraham alitaka kumtoa mwanawe Isaac kama sadaka. Ni uongo. Alitoa mpaka Mungu akaona kwamba nimekuamini. Ndiyo sababu Abrahamu ni baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, wakati Abraham alikuwa anapanda na mwanakondoo na kumwomba Mungu, Mungu naye alikuwa anapandisha kondoo upande huu, Abraham anapanda na Isaka.
Amen.
Walipokutana juu ya mlima, jibu la Abrahamu likapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe umeomba kwa siku nyingi kuhusu tabia zako, kuhusu masomo yako, kuhusu hali yako.
Amen.
Unapopanda kwa imani, Mungu atajibu maombi ukimtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watasema yeah?
Amen.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Nataka tuweze kuimba wimbo baadaye, tutaimba wimbo Father Abraham. Msiweze kusimama baada ya kuimba wimbo mtakaoimba, alafu tutaimba Father Abraham. Hebu nione, nione, nione. Are you ready?
Yes. Lord is my Savior.
Hi, Lord is my Savior. I can smile. Let's go.
Lord is my Savior. I can now smile. The Lord is my Savior. I can now smile.
Now smile.
I can sing. I can pray. I can preach. The Lord is my Savior. I can now smile. The Lord is my Savior. I can now smile. I can sing. I can pray. I can preach. The Lord is my Savior. I can now smile.
Father Abraham had many sons, had many sons,
So Father Abraham,
Bado, I am one of them, and so are you. So let us praise the right hand.
Lord. Father Abraham,
Oh, oh, had many sons, had many sons, oh Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us sing with me.
praise the Lord.
Right hand, left hand, Father Abraham had many sons, had many sons, oh Father Abraham, I am one of them, and so are you.
Right hand, left hand,
So let us praise the Lord. Right hand, left hand, right foot, left foot, turn around.
right hand, left hand, right foot, left foot, Turn around.
Father Abraham had many sons, had many sons, so Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Right hand, left hand, right foot, left foot, turn around, sit down.
Right hand, left hand, right foot, left foot, turn around, Sit down.
Praise the name of the Lord. Watoto wangapi wanataka kuwa na imani kama ya Abrahamu?
Amen.
Wangependa kuwa na imani kama ya Abrahamu? Wasonge karibu hapo. We want to pray together. I want to pray with you. Oh, kama unapenda Yesu sema yeah. Do you love Jesus?
Yes. Yes.
Nataka tuweze kuomba. Are you ready?
Yes.
Very good. Watoto wangu njoo, watoto wangu hey.
When?
Mimi baba yenu.
When?
Nataka kuomba. Are you ready now? Let us pray.
Yes.
Baba na Mungu ushe mbinguni, upewe sifa kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa watoto hawa wadogo ambao umewapenda ukawaita kwa jina lako. Umesema wacheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie, maana ufalme wa mbingu ni wa watu kama hawa. Yesu, asante kwa ajili ya watoto wazuri hawa ambao wanakupenda pamoja na watoto wengine ambao wako manyumbani. Neema yako ipate kuwatosha. Wahekimishe, wabariki tangu sasa hata milele. Wanapokaa na wazazi wao, wanapokaa na wenzao, hebu waweze kuwafanya wakuwe nuru kwa jamii, wakuwe nuru kwa kanisa, watu watakaowaona waweze kuleta utukufu kwa jina lako. Tumetenda dhambi, tumesema uongo, tumewaibia wazazi wetu. Tuomba msamaha kwamba Yesu ututakase, utufanye kuwa watoto wazuri tena. Tusiloomba na nihitaji kwa sasa, naomba Roho Mtakatifu atuombee, maana tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. Kama unapenda Yesu sema yeah.
Amen. Yes.
Hebu waambie watoto walio nyumbani bye bye.
Bye bye.
May God In